Shetani yapate kushindwa, ili neno lako lipate nafasi katika roho zetu. Mtumishi wako umzunguke kuume na kushoto, anene yale ambayo umeweka kinywani mwake kwa siku ya leo, na mkutano wote ubarikiwe na neno lako lijenge kila mmoja wetu. Amina.
Mungu tuna ngoja wote Roho yako Takatifu, tunaomba kwa imani umutume hapa kwetu. Tuimbe sote: Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Washa moto ndani yetu yote yoyo yetu, hata vyote vya majani vitateketea sana. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Utakase roho zetu na kiburi uivunje. Wewe umu mfalme wetu, utawale watu wako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Utujaze siku zote Roho Yesu, sisi tuwe nyumba yake, Roho ya Utakatifu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Ona karama zake Roho utuzigawie Bwana, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, machoni pako tumekuwa tena mchana wa leo, siku yako, siku ya Sabato, ulisema tuitakase, na tuko katika zile siku za kukumbuka namna gani ulishusha Roho, ukamwanga Roho, akatawala, akaongoza. Tunakualika hapa, maneno yako yapate nafasi na watu wako wakusikie na kukuona, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kutupatia siku ya leo. Ninajua ya kwamba siku ya Mungu ilikuwa sikukuu ya Pentekoste. Amena. Na hiyo siku ya Pentekoste, kwa kutazama kibiblia, ni siku ambayo Mungu ama Yesu Kristo alimwaga Roho wake Mtakatifu juu ya mitume. Amena. Na si mitume tu, lakini hata wanafunzi wake. Mitume walikuwa na wafuasi wa Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu akashuka. Hiyo tu ndiyo Pentekoste. Ni kukumbuka namna gani wenzetu walipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kukumbuka namna gani ahadi ambayo Yesu aliacha akawaambia, nitawatumia msaidizi. Haleluya. Aliona ya kwamba ni wadhaifu, aliona ya kwamba hawawezi, sababu yeye ni Mungu, alichunguza mioyo na alijua ya kwamba hawa watu hawataweza. Bwana tusaidie sana. Mimi nikiondoka hawawezi. Alijua ya kwamba akitoka wanafunzi wake, mitume wake wataingia katika shida, na ndipo akawaahidi. Haleluya. Tuna ahadi, tuna ahadi sisi tulioamini. Walikuwa wamekwisha kumwamini, lakini walionekana wanakuwa dhaifu, na ndipo Yesu akasema mubaki Yerusalemu. Haleluya. Mubaki nafasi moja, na mimi nitawatumia msaidizi. Haleluya. Na msaidizi mwingine hakukuwa mtu mwingine, hakukuwa katika wanadamu, hakukuwa katika makuhani, lakini Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu, Yesu anasema atawaongoza katika kweli yote. Na wanafunzi walipojazwa Roho Mtakatifu, kwa kweli kulikuwa mabadiliko. Na ndipo tutasoma ama tutazungumzia siku ya leo maisha ya Mkristo kisha Pentekoste. Bwana tusaidie sana. Maisha ya Mkristo kisha Pentekoste. Yesu anawaambia mtapokea nguvu, na ile nguvu ni Roho Mtakatifu, na ni yeye atawajalia, na ni yeye atawawezesha. Haleluya. Atawawezesha. Tuko katika dunia, tuko katika ulimwengu wa shida na matatizo, lakini msaidizi yuko. Amena. Yesu anawaambia wanafunzi, mwende Yerusalemu. Ni kama hivi tumekusanyika leo, ni kama hivi tuko hapa leo tumekusanyika, na Biblia inasema wote walikuwa pamoja na nia moja, walikuwa pamoja na roho moja. Hakukuwepo matengano, hakukuwapo mawazo ya nje, si kama sisi leo. Ninazoea kusema ya kwamba Mungu alifanya vizuri kwa kuficha ile ambayo inakuwa katika roho, sababu angeliweka wazi na sisi tuone ile ambayo inakuwa katika roho yangu, katika roho yako. Kama kila siku ni ugomvi, kama kila siku ni vita, lakini akatutofautisha na yeye, yeye ambaye anaona yote ndani na nje, lakini sisi binadamu tunaona tu nje. Haleluya. Mungu akaona ya kwamba awaweke pamoja, lakini kwa neema, kwa uwezo wa Mungu akawaweka na nia moja. Haleluya. Je, hapa leo tunakuwa na nia moja sote? Utakutana wamoja mawazo iko mbali, Mawazo yako nyumbani, mawazo yako sijue kwa biashara, mawazo iko sijue wapi. Lakini kama unataka upokee nguvu, kama unataka upokee Roho Mtakatifu, mawazo yako yamwelekee Mungu. Amena. Achana na mambo ya ulimwengu, achana na mambo ya vita leo ambayo inatubabaisha. Tunawaza tu M23, tunawaza tu gouvernement, batakuya siku. Achana na ile, ujazwe Roho Mtakatifu. Kisha kujazwa, wanafunzi hawakubaki tu ndani ya nyumba waliokuwa ndani, iliwabidi watoke. Na hapo ndo tunasema matokeo ya maisha ya Mkristo kisha Pentekoste. Wao walipokea Pentekoste yao, na wakisha kupokea hawakubaki nafasi moja, walitoka na wakatangaza Injili. Haleluya. Tutasi alimasi atusomee Matendo ya Mitume 4, tuanze kwa mstari wa 8 hadi 12. Matendo ya Mitume 4:8 hadi 12. Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu. Tuendelee. Akawaambia,
Enyi wakubwa wa watu
enyi wakuu wa watu
na wazee wa Israeli,
na wazee wa Israeli,
kama tukiulizwa leo
kama tukiulizwa leo
habari ya jambo njema
habari ya jambo njema
alilofanyiwa yule mtu dhaifu,
aliyefanyia mtu dhaifu, tafadhali, aliyefanyiwa mtu dhaifu. Haleluya. Sisi ni dhaifu, sisi ni dhaifu, tunahitaji nguvu. Na hapa ni Petro anasimama kisha kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea.
jinsi alivyoponywa,
Jinsi alivyoponywa,
jueni nyinyi nyote
jueni hii nyote
na watu wote wa Israeli
watu wote wa Israeli,
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ya kuwa ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambaye nyinyi mlimsulubisha
nyinyi wakuhani, nyinyi mlimsulubisha, lakini mjue ya kwamba kwa jina lake leo
na Mungu amemfufua katika wafu.
Mungu ambaye ni mkuu alimfufua. Nyinyi ambao mlizani ya kwamba mumemumaliza, lakini Mungu akamfufua. Haleluya, haleluya, Mungu akamfufua.
Amen. Haleluya.
Endelea.
Kwa jina hilo
Kwa jina la Yesu,
mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu.
mtu huyu alikuwa dhaifu, lakini anasimama na nguvu mbele zenu.
Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na nyinyi waashi,
Yesu ndiye jiwe nyinyi mliodharau, nyinyi makuhani, nyinyi waandishi, nyinyi ambao mlikuwa wazee, ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya.
nalo limewekwa kwa kuwa jiwe kuu la pembeni,
Nalo limewekwa kwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Endelea umalize.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ni neno la Mungu. Amen.
Amena. Maneno tunasoma hapa ni maneno ya Petro. Petro yule ambaye alikuwa mwoga, ambaye alimkana Yesu Kristo. Mwanamke tu anamwintimide. Mnajua wanawake kila mara tunawadharau na mara tunawaza kama ni viumbe vidhaifu, lakini Petro sababu hakukuwa na Roho Mtakatifu, kiumbe kidhaifu kinamwintimide. Bwana tuhurumie sana. Mwanamke tu alimuuliza akamkana Yesu. Sababu gani? Alikuwa bado kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na wakati nasoma maneno ya Mungu, Petro sasa wamekwisha kutoka Yerusalemu, wamekwisha kuachana na wengine, wamekuwa katika kazi, wanaenda kutangaza Injili, na huko wanakutwa na examen. Ingali tu siku ambazo Yesu alikufa Na Petro anaanza kazi pamoja na wengine mitume, pamoja na wanafunzi. Neno la Mungu inasema ya kwamba alikuta mtu dhaifu. Na wakati alikuta mtu dhaifu, kwa uweza na nguvu ambazo alizipokea wakati Roho Mtakatifu alishuka, akamtia nguvu. Haleluya.
Amen, amen.
Akamtia nguvu. Yule mtu sijui kama alikuwa mgonjwa, hapa Biblia inasema tu alikuwa mtu dhaifu. Alikuwa kilema. Kwa labda zingine wanatafsiri ile, wanafafanua. Mchungaji anasema ya kwamba alikuwa kilema. Na wakati alikuwa kilema, sijui kama ni tangu kuzaliwa, sijui kama ni, lakini wakati alikutana na Petro, nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani ya Petro. Petro akamwekea mikono, Petro akamwombea, na yule mtu akapokea uponyaji. Haleluya! Sababu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Petro yule mwoga alikuwa amekwisha kutoka. Petro yule ambaye alikuwa na intimidation amekwisha kutoka na amekuwa mtu mpya, anakuwa Petro mpya na anaanza kutangaza Yesu. Kwa jina la Yesu alisimama akasema mbele ya wale ambao walimuua Yesu. Haleluya! Yeye ambaye aliwaogopa akakuwa intimidate tu na akamkana Yesu, lakini ile siku anasimama na ujasiri, na neno la Mungu inasema hivi, Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, haleluya, hana tena uoga. Mtu ambaye anajaa Roho Mtakatifu, uoga unaondoka. Na Petro katika ile anawaambia, enyi wakubwa wa watu, si ndio wa autorite wale, sio kama ni politiki, sio kama wakubwa wa watu walikuweko pale wote. Petro anaongeza anasema, na wazee wa Israeli. Lakini ukisoma pale hata makuhani anasema, wakuu wa makuhani anasema, yule Yesu ambaye mliyemsulubisha. Haleluya! Yule ambaye alikana kwanza, sababu alikuwa bado kuwa na nguvu. Lakini ile siku anasema ya kwamba yule ambaye mlimsulubisha, yule ambaye mlimweka kaburini, yule ambaye alikufa na akafufuka. Haleluya! Wayahudi ama watu wote hawakupenda wasikie kwamba Yesu alifufuka, sababu hata walipana corruption kusudi waseme ya kwamba walimuiba. Lakini Petro kwa ujasiri anasimama anasema ya kwamba yule mliyemuua tena akafufuka. Haleluya! Ni kwa jina lake ndilo tunatenda. Haleluya! Mtu akijaa Roho Mtakatifu anakuwa na ujasiri. Haleluya! Mtu akijaa Roho Mtakatifu anakuwa na ujasiri. Hakuna kitu cha kuogopesha tena, sababu Roho anakuwa ndani yako. Bwana tusaidie sana. Petro anasimama tu, anasema ile, anasema ya kwamba yeye ambaye anasimama atanyamaza mpaka siku gani kusema ukuu wa Yesu? Haleluya! Atanyamaza siku gani? Tofauti na sisi leo kanisani humu tunasema maneno ya Yesu, lakini tukiwa nje kwa biashara Yesu anapotea. Mungu atuhurumie sana. Ukiwa mbele ya jaribu tu jina la Yesu linapotea. Ukiwa sijue nafasi gani unasahau, unahitaji kujazwa Roho. Haleluya! Roho Mtakatifu anataka akujaze ili uondoe woga, ili uwe na ujasiri mbele ya mtu yeyote yule. Petro hakuogopa, kama ni gouverneur sijui kama alikuwa, kama ni nani sijui kama alikuwa, lakini Petro hakuogopa, akasema ni kwa yule nyinyi mliyemuua, lakini akafufuka, ni kwa jina lake tunafanya hayo yote. Haleluya! Niliona tena ya kwamba mtu akijaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba woga ukiondoka anakuwa na nguvu mpya kwanza. Ile nguvu za Roho zinamtia Zinamuondolea uoga, na zikimuondolea uoga zinamutia tena zaidi ujasiri. Haleluya! Kisha kujaa Roho Mtakatifu, Mkristo anapasha kuwa na mpango. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu haiko wa desordre. Roho Mtakatifu haiko wa kutatone. Mkristo akijaa Roho Mtakatifu atajua mipango yote ya Kikristo. Haleluya! Atajua mipango ya ibada, atajua mipango ya maombi. Ingawaje kila kitu kinaweza kukua, lakini sababu Roho aliingia akambadilisha. Ukisoma maneno ya Mungu, Petro na Yohana walikuwa na saa za kuingia kanisani. Bwana tusaidie sana. Na wakati wanajazwa Roho Mtakatifu, kengele ya ndani inakuwa. Hawakujali huduma wanakuwa nayo. Hawakujali ya kwamba wao ndo watahubiri, hapana. Hawakusema ya kwamba sisi ndo tutaimba, hapana. Lakini sababu Roho anaingia, Roho anakuwa, anabadilisha maisha ya mwanadamu. Hata kwako wewe mwimbaji, hata kwangu mimi ambaye ninasimama kama mzee wa kanisa, hata kwa mchungaji, Roho akiingia anabadilisha na anakutia kwa mstari. Unajua saa zote za kuhudumia. Haleluya. Unataka upokee muujiza namna gani na ujue mlango wa kanisa? Hapana, haiwezekani. Unataka upokee muujiza namna gani na hauna mpango wa maombi? Unataka upokee nguvu za Roho Mtakatifu, je, msoko utapokelea nguvu? Jibu ni hapana. Lakini wakati tunakusanyika hivi, wakati tunakuwa pamoja, kama vile mitume walikuwa pamoja kwa umoja, Roho Mtakatifu akawajilia wote, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakasema kwa lugha mbalimbali. Amena. Tofauti ikaingia, na neno la Mungu inasema ya kwamba watu wakashangaa. Haleluya. Sherti tukijazwa Roho Mtakatifu, jirani ashangae. Tukijaa Roho Mtakatifu, mume wako ashangae, mke wako ashangae, sababu umebadilika. Bwana tusaidie sana. Tunajitapa, tunajaa Roho Mtakatifu, lakini hatubadiliki. Ndio nilitaka tuzungumze matokeo ya kisha Pentecost ni nini? Ni kubadilika. Haleluya. Matokeo ya kisha Pentekoste, sikukuu ya kukumbuka namna gani Roho Mtakatifu alijaza watu hata leo. Acha tuseme kidogo juu ya sikukuu za kanisa. Tulisema ya kwamba Pentekoste ni siku ambayo mtu anakumbuka au watu wanakumbushwa namna gani mitume walijazwa Roho Mtakatifu. Kwako inakukumbusha nini? Ni ulizo. Mimi na wewe, hiyo siku ya Pentekoste inatukumbusha nini? Wenzetu walipokumbuka wakati walijazwa Roho Mtakatifu wakabadilika. Lakini sisi hii sikukuu tunaanza kuisherekea kawaida. Bwana tuhurumie sana. Mchungaji utanihurumia. Nikiuliza siku ya Mungu, wenzetu walingoja pamoja, nani alijazwa Roho Mtakatifu? Haiko mimi, lakini wewe mwenyewe ujipatie jibu. Je, hiyo siku ya Mungu inakuwa wiki moja kama vile wenzetu walibadilika? Je, na wewe ulibadilika? Je, mume wako alikushangaa? Je, jirani alikushangaa? Mke wako alikushangaa? Wenzetu walipojazwa wakawashangaa. Walishangaa juu ya matendo tu. Haleluya. Waliwashangaa kwa matendo. Kwanza lugha. Roho Mtakatifu akawapatia lugha. Kila mtu akasema kwa lugha mbalimbali, tofauti na lugha yake binafsi. Kila aliyesikia akashangaa, je, huyu haiko Myunani, huyu haiko Mwize, huyu. Lakini hata Waafrika walisikia lugha. Roho akiingia anakubadilisha na watu wanashangaa. Haleluya. Maneno ya Mungu inasema ya kwamba Petro na Yohana waliheshimu ile saa ya kuingia, na wakati wanaingia, kiwete mbele ya mlango, Lakini sababu walikuwa na nguvu, wamejaa Roho Mtakatifu. Petro akasema sina fedha, sababu ndo zenyewe unatakaka, sina dhahabu, sababu vile ndo unatafutaka, lakini nilicho nacho, huyu Yesu Kristo ambaye aliniachia msaidizi, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu simama uende. Haleluya! Ukijaa Roho Mtakatifu, kila problemu utakuta utapata suluhisho. Amena. Kila tatizo utakuta utapata tu jibu, hata inuke. Petro walijaa Roho Mtakatifu, lakini walikuta majaribu tu. Walijaa Roho Mtakatifu, lakini walikuta shida. Wamoja waliuawa ingawaje wana Roho Mtakatifu. Sikuambia wala Biblia iseme ya kwamba ukijazwa Roho Mtakatifu utaishi milele. Hapana, milele ni mbinguni. Haleluya. Utakuwa na Roho Mtakatifu tu, lakini utajaribiwa. Lakini sababu unaongozwa, unakuwa na nguvu mpya. Roho anasema ndani yako, atakushindia. Haleluya. Usiogope jaribu. Jazwa Roho Mtakatifu. Na ukishajazwa Roho Mtakatifu, pale utakuwa mshindi. Haleluya. Usikamate siku ya Pentekoste kama siku kawaida. Ni siku ya Mkristo kubadilika. Ni siku ya Mkristo kumshangaa kusudi maisha ipate kuendelea. Haleluya. Unakutana siku ya kuzaliwa kwa Yesu, siku ya Noeli. Tunakuya tu sababu inaandikwa ukalandrie, Noeli leo, Noeli. Lakini je, Yesu amezaliwa ndani yako? Jiulize. Hapana kukamata kawaida sikukuu za kanisa. Ni sikukuu tofauti na zile za politiki na zile ziko kalandrie. Sikukuu za kanisa unahitaji kitu. Haleluya. Siku ya Pasaka unahitaji ukufe pamoja na Yesu na ufufuke pamoja na yeye. Haleluya. Na siku ya Pentekoste unahitajika upate kujazwa Roho Mtakatifu ili watu wote wakushangae, ili watu wote waone ukuu wa Mungu, ili watu wakujue ya kwamba kwa kweli umeongozwa. Amena. Acha kubabaika, acha kutawanyisha mawazo yako. Lakini leo nataka nikuambie tu, kisha Pentekoste maisha yanaendelea. Na tujue ya kwamba kisha sikukuu ya Pentekoste haipite ile le 24 tu, lakini maisha ya Mkristo usiku kama vile mchana inahitajika tujazwe. Haleluya. Inahitajika tujazwe Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kupata nguvu mpya. Kila siku tunahitajika kuwa na nguvu mpya. Katika huduma yako inahitajika kila siku unapoingia hapa upate nguvu mpya. Ndiye Roho Mtakatifu. Uimbapo omba Roho Mtakatifu akujaze. Utoapo neno, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Maneno yote iwe ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Wewe unayeingia kanisani unahitaji kujazwa Roho. Utokapo watu wakushangae. Haleluya. Unaachana na dhambi, unaachana na maovu, ujazwe Roho. Nashukuru waimbaji, nyimbo zote tunaimba ni sawa, lakini je, tunaziishi? Wakristo, nyimbo tunazisikia, mahubiri tunayasikia, lakini je, tunaishi? Mchana wa leo nataka nikuambie tu, kisha sikukuu ya Pentekoste unahitaji kuondoa woga. Haleluya. Kisha Pentekoste unahitaji kuwa na ujasiri kutembea katika Roho Mtakatifu, katika nguvu mpya. Wa ule mtu wa kale umvue na uwe mtu mpya. Bwana atusaidie na Bwana atuongoze. Tuingie Getsemani, tuingie kanisani tukitaka sana nguvu mpya. Ukiwa wa kawaida utashindwa. Mama nyumbani mwako kama ujazwe watoto watakuhangaisha. Baba kama ujazwe Roho Mtakatifu familia itakuhangaisha. Mchungaji kama ujazwe kanisa litakuhangaisha. Sote tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, kupata nguvu mpya, ili tena maisha yetu yawe kila siku mapya, yawe kila siku mapya. Haleluya.
Niingiapo kanisani, nikitoka niko mpya. Niingiapo nyumbani, nikitoka niko mtu mpya. Ninapewa nguvu na Bwana. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno lake. Amen. Kama uko hapa labda kwa sikukuu hii umeikamata kawaida na uliingia na kutoka, unakuwa dhaifu. Petro alimkuta tu huyu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu akamponya. Wewe majaribu inakuponda nyumbani sababu hauna Roho Mtakatifu. Simama tuombe. Kama unasikia kisha Pentekoste wewe haukupata nguvu, watumishi wako hapa wanataka kama vile wakuombee upokee nguvu mpya. Hata na sisi watumishi hivyo hivyo tutawaombea na tunajiombea. Mungu atupatie tena nguvu mpya. Petro wa zamani akatoka na yeye mwenyewe akasema kwa lile jina la Yesu ndilo tunafanya. Haleluya. Kama uko hapa simama tuombe. Kama unataka kupokea na uwe tofauti, ushangaze watu wale ambao mnakaa pamoja, wale ambao mnasoma pamoja, wale ambao mnatumika kazi tofauti pamoja, unataka uwashangaze, simama uwashangaze tu, usimame tuombe. Utapata nguvu mpya na Mungu atakusaidia. Kama uko wewe ambao unakamata siku ya Pentekoste kawaida, hiyo ndiyo maisha ya Ukristo kila siku, kujazwa Roho Mtakatifu. Sababu kama hatujazwe hatuwezi lolote. Tukijazwa Roho Mtakatifu, tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tutashinda yote. Simama tuombe. Asante kwa wao ambao wamesimama. Hatutakula muda mrefu. Ni ujumbe tu kidogo ambao nileta kwenu ya kwamba kisha Pentekoste, kisha ile sikukuu, maisha ya ujazo wa nguvu inaendelea. Maisha ya Roho Mtakatifu inaendelea, ili Roho Mtakatifu akuongoze katika yote. Tawasihi wazee wa kanisa na mchungaji hata choka asimame atuweke mbele za Mungu, tupokee nguvu mpya, ili tutokapo hapa watu watushangae, ili tutokapo hapa tukutanapo na jaribu tuishinde, sababu tunakuwa na nguvu mpya na tunakuwa wapya katika Yesu. Wazee wasimame na mchungaji atuwakilishe. Kama ungali simama tuombe pamoja. Pokea nguvu tena kwa siku ya leo, ubadilike na uwe mpya na watu wakushangae, na hata wale ambao mnaimba pamoja, wale ambao mnaishi pamoja, wajue ya kwamba siku ya leo matokeo ya Roho Mtakatifu wanaanza kuiona. Mungu akubariki na akusaidie. Amen.
Kuna wakati watu hawasikiake Kiswahili mzuri. Sidhani kama kuna mtu ambaye hahitaji zile nguvu. Sidhani kama kuna mtu ambaye hahitaji kubadilika kila siku, kwa sababu tunaelewa ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya upya maisha yetu siku baada ya siku. Na mwimbaji wa nyimbo za wokovu akasema, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, ukiwasha moto wako ndani yangu, ukiuwasha ninaweza kushinda. Ndiyo maana ninatamani kama vile ni kanisa lote tunaweza kusimama, sababu zile nguvu tunazitaka, tunazitamani na tunaomba kama zingekuwa katika maisha yetu. Shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, tuite utumi na shuka. Mbona uko mbali? Shuka Bwana, Bwana shuka hima niokoe, unisikie. Ye Bwana, kulia, kulia kwangu, unitazame Bwana na macho yako, unyoshe mkono wako na uniguse hima, hima Bwana shuka. Imba pamoja nami, unisikie. Sikia kulia kwangu, kulia kwangu, Nitazame Bwana na macho yako, na macho unyoshe mkono, unyoshe mkono wako na uniguse. Ima Bwana shuka nio. Inua mikono yako yote miwili, mwambie Mungu, ninatamani yule roho ambaye ulimimina katika roho za mitume, na mimi ninamtaka kwa siku ya leo kusudi anibadilishe maisha yangu, anipe ujasiri, anipe nguvu, alete mabadiliko ndani yangu, anisaidie kutembea katika dunia, anipe nguvu za kushinda dhambi, anipe nguvu za kushinda majaribu, anipe nguvu za kupigana vita, na anisaidie kutembea katika mapenzi yako, nijue namna ya kuishi pamoja na wewe. Karibu katika ile maombi. Ninajua Biblia inasema fungua kinywa chako na mimi nitakijaza. Atakaye kijaza ni Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho asipokuwa ndani ya maisha yetu, tutabakia wavuguvugu wa kila siku. Tutakuwa tunaanguka leo, tunasimama kesho. Lakini Roho akiingia kwa nguvu, atabadilisha, moto wake utawaka, neema yake itatembea katika maisha yetu. Tuko hapa Bwana, tuko mbele za uso wako, tuko hapa kwa ajili ya jina lako. Na wewe umesema niiteni nanyi nitawaitikia na nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Tunakuita leo Roho wa Mungu, ukae kwetu, uingie ndani ya maisha yetu, hata unaweza kuleta mabadiliko. Tunaomba moto wa Mungu, tunaomba nguvu za Mungu, tunaomba uwezo wa Mungu, kama vile ulivyoshuka katika maisha ya mitume. Ee Bwana, unisikie kulia kwangu, unitazame kwa macho yako, unyoshe mkono wako na uniguse, na umguse huyu mama, na umguse huyu baba, na umguse huyu mtumishi mwenzangu ambaye anakuwa hapa, ili kwamba macho yetu ifunguke, tujue ya kufanya mbele yako, tujue namna ya kuishi Pentekoste yetu katika jina la Yesu Kristo. Kubali Bwana kutembea pamoja nasi, ili kwamba macho yetu yafunguliwe, macho yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiroho ionyeshe mabadiliko mbele ya macho yako, katika kutumikia wewe, katika kupenda wewe, katika kuishi na watu ambao wanakuwa karibu yetu, kwa sababu neno lako linasema atakapokuja huyo Roho atawaweka kwenye kweli yote, atawafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na hii ndiyo tunatamani kama kanisa la jioni, kama kanisa la nyakati hizi. Shusha Roho, shusha Roho katika jina la Yesu, kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa mahali hapa. Aksanti Mungu Baba kwa kuwa utaifanya. Aksanti Mungu Baba kwa kuwa utaitenda kila wakati au mara kwa mara. Tunaongozwa na mili yetu, tunaongozwa na dunia, tunaongozwa na tamaa zetu, lakini Bwana tunaomba kama ungesimamisha hali ile, tuongozwe na Roho wako, tuongozwe na nguvu zako, tutawaliwe na wewe, utujaze Roho. Tunatamani umimine karama ya kila namna ndani ya maisha yetu, vipawa vya pekee uvilete kwa ajili ya kila mmoja anayekuwa hapa, maana hatutaweza peke yetu, lakini kwa msaada wako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako inawezekana. Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hata unaweza Kubadilisha maisha yetu, tukutegemee na tutembee pamoja na wewe. Neema ile tunaiomba katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Bwana apewe sifa. Tunashukuru kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Tunaenda kuzitoa sadaka zetu. Tunaongozwa na kwaya Nuru na mwisho wa mwisho wanafuata. Karibu na Mungu awatumikishe tena. Na vikapu viwekwa hapa mbele na envelope za gala la mwito.